BANUUSIRAAJ MADRASA.
Ndugu zanguni Waislamu, kweli hakuna mwanadamu yoyote ambaye hana makosa. Huyo binadamu hayupo. Ila kuna makosa mengine tunayafanya kwa makusudi. Yaani unaweza ukamkuta mtu anacheza kamari, alafu moyoni anajisemea, siku nikishinda bilioni 1 au milioni 50 naenda hija na hiji nafuta madhambi yote. Au mtu anazini huku anafikiria nikimaliza kuzini naenda kutubia. Sasa hii makusudi. Hivi ulishawahi fikiria katika akili yako anna Allaha ya'lamu kha'inata al-a'yun wama tukhfi as-sudur, kwamba Mwenyezi Mungu anajua mpaka kucheza kwa jicho na yale yanayofichikana katika vifua vya watu? Usiangalie hilo, angalia aliyenikataza ni nani kulifanya hili jambo. Siku moja Khalifa Rashid alimwambia Ibn Simak akiwa anamuhusia, akamwita ya Ibn Simak, akaitikia rabaik ya amiri almu'minin. Ibn Simak akarudia tena ya Ibn Simak. Ibn Simak akamuitikia rabaika ya amiri almu'minin. Akarudia tena kwa mara ya tatu kumwita. Ibn Simak akakaa kwa makini kumsikiliza Khalifa Rashid. Khalifa Rashid aliongea maneno haya, alimwambia in kunta wa anta ta'asi llaha tadhunnu annahu yaraka, itakapokuwa wewe unataka kumwasi Mwenyezi Mungu na nafsi yako ikakufahamisha kwamba hiki unachokifanya Mwenyezi Mungu anakuona na kakikataza, akamwambia jua wewe ni muumini. Kama utakuwa wakati unataka kufanya maasi, nafsi yako inakwambia hili unalolifanya ni la haramu, jua wewe ni muumini, umemwamini Mwenyezi Mungu na itikadi kwamba wewe una imani. Akamwambia tena wa in kunta tadhunnu annahu la yaraka fakad kafarta birabbin karim, na ikiwa wakati unataka kumwasi Mwenyezi Mungu, moyo wako na nafsi yako inakujuza kwamba Mola wako hakuoni, hakika wewe umekufuru kwa hii dhana yako. Sasa sisi tunafanya maasi na wala hatufikirii kama Mungu anatuona. Tunafanya maasi na wala hatudhani kwamba Mwenyezi Mungu katika yale maasi ameyakataza. Mtu anafanya maasi kwa kujipa moyo, nitatubia baada ya kufanya, saizi natafuta. Asiyejali kile anachokitafuta anakipata kwa njia ya halali au ya haramu. Pia Mwenyezi Mungu ameahidi atamuingiza motoni pasi na kujali anamuingiza aina gani ya moto. Wabillahi tawfiq.